Mtazamaji wangu mzima mzima, tuingie mashinani. Tunaanza maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa ambapo wakazi wa Kericho wanapiga kelele kuhusu uwanja mdogo wa Kerenga ambao ulianza kukarabatiwa na jeshi la Kenya, ila kufikia sasa hamna kinachoendelea. Matarajio makubwa waliokuwa nayo kuona ndege na uboreshaji wa miundo misingi imesalia hekaya za abunuwasi tu. Winnie Chepkemoi anatuarifu kuhusu hali halisi ya uwanja huo na wanavyosema wenyeji, akitufungulia NTV Mashinani.
Baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Kericho wamelaumu serikali kuu na pia serikali ya kaunti ya Kericho kwa kukosa kuikamilisha mradi wa uwanja wa ndege ambaye kwamba wanasema umekwama zaidi ya miaka 3.
The year 2023 wakati rais alitoka hapa siku ya mashujaa saa 6 kamili, kazi yote ilisimama mpaka wa leo. So hii kiwanja ya airstrip tumefika hapa leo kwa suguasugua kuona hii waiting bay ilijengwa hapa around 10 million iliwekwa. Saa hii kila kitu imeenda, machuma imekatwa imeenda, it has been vandalized. Sasa saa hii sasa tunashangaa serikali kwanza, serikali ya kaunti ya Kericho si hata wangetoa pesa kidogo ya kuweka watchman hapa walinde kiwanja ndege. Tukingojea hiyo pesa nyingine tuliambiwa inakuja kuundwa very soon. Sasa siku ya leo tumefika hapa tunashangaa ile 55 million ilienda, tumeambiwa tena tenda isha another tender washaweka imefungwa. But saa hii tunaona hata contract hajakaribia hapa, hata signboard peke yake ya contract kujulikana kwamba kazi imeanza hakuna. Kabla ifike siku ya uchaguzi 2027 they make sure wameunda hii kiwanja ndege. Otherwise tunasemanga kwa ikale mangetu chito kwa 2027 kabla hii kiwanja ndege itaundwa, wote mtaenda nyumbani, tuanze upya. Viongozi wenye wako na akili, wenye wanaweza fikiria umuhimu wa kiwanja ndege Kericho hii.
Murkomen ambaye ni waziri wa usalama sasa alikuwa CS wa Transport and Roads. So alikuja huku akasema atatupea airstrip, lakini hadi wa leo hiyo airstrip imekwama kabisa. Na leo tumeshangaa kuwa imekuwa vandalized, chuma zimekatwa, ile waiting pay ya 10 million karibu inaanguka, na hatujui ni kwa nini 55.4 million iliishia tu hapo, hakuna kazi iliendelea.
Afadhali hata wakati serikali ilikuwa imelima hii kiwanja, watu walikuwa wanatumia hapa kulisha ng'ombe na ilikuwa safe. Saa hizi imekuwa den of maybe thieves, wanakuja hapa hivi, they are idlers, wanaiba machuma, imekatwa kila kitu. Hata hizi karibu hapa hata imeogofya sana, sababu wezi wavuta bangi wanakuja kulala hapa and very other filthy things zinafanyika hapa kwa hii uwanja.
Hata baada ya serikali kuu kutumia zaidi ya milioni 50 kutengeneza uwanja huu wa ndege, bado mradi huu haujakamilika. Winnie Chepkemoi nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho.